Wa sahbihi. Itakuwa ni nasiha ambayo nilikuwa nimeikusudia khas linnisa, nasiha ambayo kwamba ijapokuwa tunashirikiana jinsi ya kiume na jinsi ya kike, kama wanavyosema ulama, ma yuqalu lirrajul yuqalu lilmar'a wa ma yuqalu lilmar'ati yuqalu lirrajul illa fima ikhtassa jinsun an jinsin akhar. Yale yanayozungumziwa wanawake ni hayo hayo wanayozungumziwa wanaume, na yanayozungumziwa wanaume ndiyo hayo hayo yanayozungumziwa wanawake, isipokuwa katika baadhi ya masaili ambayo sheria imeweka wazi kwamba ni khas kwa jinsi moja duna al-akhar. Na haya mazungumzo tunashirikiana sisi na wanawake, lakini al-khitab muwajjah ila an-nisa khassa, kwa sababu wanawake mara nyingi huwa hawako na wanaume katika kushirikiana katika ibadati nyingi, sala, durus, sio Ramadhani peke yake, bali hata mala mchana mara nyingi ni wanawake huwa wako majumbani mwao. Kwa hivyo khairi nyingi huwa zinawapita, na ile fadhila ya kuhudhuria katika majalis alilm na halaqat alilm na adhikr wanazikosa. Ndio maana wale wanawake wa masahaba ridwanullahi alayhinna jami'an waliona wivu sana kuona wale masahaba wa kiume wanashirikiana au wanahudhuria katika durusi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na halaqat, lakini wao wanawake mara nyingi huwa hawashiriki. Ndio maana wakapeleka maombi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam awahusishie na wao siku moja iwe ni siku ya kukutana na wanawake peke yake. Na Mtume alayhi salatu wassalam akawa ni mwenye kuweka siku khas kukutana na wanawake, kuzungumza na wao katika masaili yanayofungamana na dini. Ikiwa ipo haja wanaume kuelezewa dini, basi wanawake ni aula zaidi. Hadhihi nasiha hii ikiwa imefungamana na mwezi wa Ramadhani hususan, na vile vile katika maisha ya wanawake, maisha yao jumlatan, ni vipi mwanamke anatakikana apitishe masiku ya Ramadhani mchana na usiku. Na katika nukta hii tutakuwa tunaangazia zaujatu nabii sallallahu alaihi wasallam, vipi wake za Mtume alayhi salatu wassalam walivyokuwa wakipitisha mwezi wa Ramadhani au maisha yao umuman katika majali ya ibada. Hawa wanawake ndio viigizo vyema ambao kwamba wanatakikana wake zetu wawaigize. Vipi alikuwa Aisha wa Zainab wa Safiya wa Maimuna wa Hafsa wa ghairihinna min zawjati nabii sallallahu alaihi wasallam, vipi walikuwa wake za Mtume alayhi salatu wassalam wakipitisha maisha yao mchana na usiku, ikiwemo katika masiku ya Ramadhani na katika masiku yao ya kawaida. Ni miongoni mwa mambo ambayo walikuwa wakiyafanya wake za Mtume alayhi salatu wassalam katika mwezi wa Ramadhani ilikuwa ni kunukuu ilmu na mafundisho na hadi nabii sallallahu alayhi wasallam ambayo alikuwa akiifanya Mtume alayhi salatu wassalam katika nyumba yake. Vipi Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akila daku, vipi Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisali qiyamul layl Ramadhani wa hakadha. Kwa hivyo anatakikana mwanamke wa zama zetu kuwaiga hawa wake wema, zaujatu nabii sallallahu alayhi wasallam, ummahatul mu'minin, kunukuu ilmu. Ikiwa huwezi kwenda kusoma kwa sababu moja au nyingine, lakini usiwe ni bakhili mwenye kuisambaza ilmu. Na leo walillahi alhamd tuko na wasail ambazo kwamba ni zenye kurahisisha kufikisha ilmu kwa mtu mwingine. Tuko na simu, tuko na vitu vingine ambavyo kwamba walillahi alhamd lau istumilat, lau zitatumiwa ala hizi kwa khairi, basi zinaleta manufaa katika jamii.
Kwa hivyo lidhalik, jambo la kwanza Muislamu wa kike ambaye kwamba anatakikana alifanye katika mwezi wa Ramadhani ni kuisambaza ilmu, lakini laysa kulla alilm, laysa kulla alilm, wa inma huwa alilmu alshar'i as-sahih, ambayo imepatikana katika masdar sahiha min alkitabi was sunna, na ilmu ambayo kwamba ni mutalaqatun min al-a'imma al-mawthuqin, elimu inayotoka kwa wanavioni wenye kukubalika, elimu inayotoka katika kitabu na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, iwe ni ilmu ya sawa ya ukweli, kwa sababu ilmu ni nyingi na tunaona mengi na tunasikia mengi ya kimaajabu ajabu. Tena hasatan inapofika katika mwezi wa Ramadhani, kila mmoja huwa anataka kupata umashuhuri, kujitangaza. Anatoa maneno anayanasibisha na ilmu au anasibisha na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au na Qur'ani, pengine ni maneno yasiyokuwa ya sawa, yametokamana na ufahamu ambao sio sahihi. Kwa hivyo ni lazima mwanamke na vile vile mwingineo, hata mwanamume, tumesema haya mambo yanashirikiana, lakini alkhitab alyawm yakun khas bin nisa. Sio kila unachokipata katika ilmu uisambaze. Awalan tahaqqaq, ulizia haya maneno ni ya sawa kwa mtu ambaye kwamba anta tathiq bihi, mtu ambaye ni mwaminifu, tathiq fi dinihi wa taqwahu wa wara', katika ucha Mungu wake. Likiwa ni jambo la khairi basi sambaza, la tabkhal, kwa sababu adallu ala alkhairi kafa'ilihi kama qala alayhi salatu wassalam, mwenye kujulisha jambo la khairi kwa wafahamisha watu ambao jambo walikuwa hawalijui ukawafahamisha, basi wewe unapata ujra kama yule anayelifanya lile jambo la khairi. Katika hadith alladhi akhrajahu al-Imam Muslim min hadithi Aisha radhiyallahu anha ummul mu'minin, aliulizwa Aisha na Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu. Abu Salama ni mtoto wa Abdurrahman ibn Auf na ni katika wanafunzi wa Aisha ummul mu'minin. Aisha huyu Abdurrahman, Abu Salama ibn Abdurrahman alimuuliza Aisha, kaifa kanat salatu an-nabii sallallahu alayhi wasallam fi Ramadhan, vipi ilikuwa sala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mwezi wa Ramadhani, yani qiyamul layl. Na tulisema qiyamul layl ni ibada yote unayoifanya usiku. Tarawih ni qiyamul layl, tahajjud ni qiyamul layl, ay ibada unayoifanya usiku yusamma qiyamul layl umuman. Abu Salama amuuliza Aisha, vipi ilikuwa sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku? Aisha akasema, ma kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazidu fi Ramadhana wala fi ghairihi akthara min 11 rak'a. Sema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hazidishi zaidi ya rakaa 11 katika mwezi wa Ramadhani na katika miezi mingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hazidishi qiyamul layl zaidi ya rakaa 11, la fi Ramadhana wala fi ghairi. Yani mala mchana na Ramadhani ilikuwa ada yake ni hiyo, qiyamul layl kana yaqumu bi 11 rak'a, kiswali rakaa 11. Kisha akaelezea sifa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya vipi hii qiyamul layli rakaa 11 alikuwa akiziswali vipi. Anasema Aisha, kana yusalli arba'an, alikuwa kwanza akiswali rakaa 4. Fala tasal an husnihinna wa tulihinna, usiulize uzuri wake hizo rakaa 4 na urefu wake. Anazisifu Yani uzuri wake na urefu wake hizo swala ziko wazi kabisa kiasi cha kwamba hata hauhitaji wewe kuuliza uzuri wake zilikuwa vipi hizo rakaa 4 na urefu wake ulikuwa vipi. Yani kana yutilu alayhi salatu wassalam, kirefusha sana, kipiga Baqara, kipiga Nisa, kipiga Ali Imran, rakaa moja hiyo, sallallahu alayhi wasallam. Nani leo anaweza tusimame rakaa moja sura tatu, Baqara, Ali Imran na Nisa? Man yutiqu hadha?
Unzur ila alquwa allati u'tiya alayhi salatu wassalam. Ndio maana tukazungumza nyuma katika maneno ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, anasema kunna natahaddathu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam u'tiya quwwata 30 rajulan. Tulikuwa tunazungumza kwamba Mtume alikuwa amepewa nguvu za watu 30. Watu 30 ni nguvu zake yeye mmoja sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo alikuwa akiswali nne, swala zenyewe hizo nne zilikuwa raka nne, zilikuwa ni ndefu na zilikuwa ni mzuri kabisa, yani khushu', si kwamba ni zile za haraka haraka, hapana, khushu', tumanina, kila kitu kinapatikana hapo. Thumma yusalli arba'an, kisha alikuwa akiswali nne. Fala tasal an husnihinna wa tulihin, usiulize vile zilivyokuwa uzuri wake na urefu wake. Thumma yusalli thalathan, kisha alikuwa akiswali tatu. Na neno lake Aisha aliposema kana yusalli arba'an thumma arba'an, isifahamike kwamba alikuwa akiswali arba'an kwa mpigo mmoja, ijapokuwa baadhi ya ulama wanasema hivyo, lakini ni kwamba alikuwa akiswali mbili kisha mbili kisha mbili kisha mbili. Lihadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala alayhi salatu wassalam, salatu al-layli mathna mathna, swala za usiku ni mbili mbili. Ukitaka kuinuka usiku kuswali, ushapewa namna ya kuswali, mwongozo: swali mbili, swali mbili, swali mbili, kadri utakayoweza. Lakini as-sunna ambayo dawama alaiha sallallahu alaihi wasallam, ambayo aliifanya yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kwamba alikuwa hazidishi zaidi ya rakaa 11, wala haimaanishi kwamba haifai kuzidisha zaidi ya 11, Lakini al-afdal ittiba'u sunna. Kwa hivyo ikiwa wewe umejiona huwezi kuswali swala 11 kwa urefu ule ule wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ule urefu wake, huwezi kuswali zile, umesema wataka niswali rakaa 21 au 23, lakini nitafupisha kidogo, una khiari. Wataka kuswali 36, 33, khiari. 41, 43, khiari, unazotaka. Unaangalia ile nashati yako na uchangamfu wako ulionao. Kwa hivyo hapa tunaona vipi Aisha radhiallahu ta'ala anha amenukuu sunna na ilmu inayotendeka katika nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hakunukuu ilmu ya bidha alhaula, ni ilmu yaqin, ilmu ya yaqini, kwa sababu ni kitu amekiona, ndio maana akaisambaza radhiallahu ta'ala anha. Vile vile ni katika miondoko ya wake za Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kufanya ibada au katika mwezi wa Ramadhani, ni kwamba wao wenyewe vile vile walikuwa wakifanya ibada, tena wakifanya mubalagha fil ibada, fil qiyam. Katika hadithi ya Anas aliyoipokea al-Imam al-Bukhari wa Muslim, anasema Anas radhiyallahu anhu, dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-masjid, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliingia msikitini, msikiti wake. Wa hablun mamdudun baina sariyataini, akaona kamba imefungwa baina ya vile pillars, vipia vile, kama hivi sasa, kama ule ukambao wa kuanikia nguo. Akakuta kamba zimefungwa kwenye vile vigogo vya mtende vilikuwa katika masjid Rasulillah alayhi salatu wassalam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akauliza, ma hadha, hii kamba ni ya nini? Qalu, masahaba wakamwambia, li Zainab tusalli, hizo kamba alizozifunga ni Zainab, yani Zainab binti Jahsh, ambaye ni katika ahad zawjati an-nabii sallallahu alayhi wasallam, ihda zawjat an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa ile kamba akiitumia kufanya nini? Kusalia. Fa idha kasalat au fatarat amsakat bihi, alikuwa akiswali akiwa ameona ameanza kuchoka, chofu, alikishika ile kamba kidogo imsaidie, kama kumpatia nguvu, support. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hulluhu, ifungueni. Hulluhu, ifungueni. Liyusalli ahadukum nashatahu, mtu nasali kulingamana na ule uchangamfu wake, yani usijikalifishe zaidi ya ule uwezo wako.
Swali kadri ya ule nashat, uchangamfu ambao kwamba wewe waona mimi naweza kuswali. Waweza kuswali rakaa tatu, rakaa nne, swali nne. Waweza kuswali rakaa sita, waona mimi nguvu zangu naweza kuswali rakaa sita, swali rakaa sita. Lakini hii ni khas ikiwa uko peke yako, umeswali nyumbani pengine. Ikiwa umeswali msikitini na jamaa, al-afdalu na sunna, na upate ujra kamili, ni kwamba hufai kuondoka wewe pale mpaka ukamilishe na imamu. Leo ni mukhalafa ambao kwamba watu wanaufanya, wanaswali na imamu tarawih rakaa mbili, kisha huyo yuenda zake. Yusali rakaa nne, kisha huyo ashachoka. Asema bwana, pengine aweza kushukulia hii hadithi, liyusalli ahadukum nashatahu, swali kulingamana na ile uchangamfu wako ikiwa uko peke yako. Lakini ikiwa uko nyuma ya imamu, isbir nafsak ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi, subirisha nafsi yako upate ujra wa qiyamul layl, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadith alladhi akhrajahu al-Imam Ahmad fi al-Musnad wa ghayruhu, qala alayhi salatu wassalam, man qama ma'a al-imam hatta yansarif kutiba lahu qiyamu layla, yule atakayesimama pamoja na imam kusali mpaka imamu akapiga salamu, yani akamaliza ile qiyamul layl, anapata ujra wa nini? Qiyamu layla, umesimama usiku mzima wewe, thawabu. Lidhalika inamaanisha kwamba mwenye kuswali na imam kisha akamwacha njiani, umepanda gari pamoja kwenye stage, kisha kifikiria barabarani, bwana mimi wacha niteremke hapa, utamaliza mwenyewe safari. Fahadha yani la yudriku al-ajr, la yudrik al-ajr, hapati ule ujra wa qiyamul layl, ujra wa umesimama usiku mzima wewe. Akmil ma'a al-imam, kamilisha na imam. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hulluhu, ifungueni hii kamba, liyusalli ahadukum nashatahu, mtu unasali kadri ya ule uchangamfu alionao ambao anaona aweza kusali. Fa idha kasila au fatara qaada, mtu akiona amechoka hawezi tena kuswali, lale, yani ulale, si kwamba uswali kwa kukaa, lala chini, piga salamu, upumzike, ujinyoshe kidogo. Ukiona umepunguza usingizi, inuka uswali. Tumeelewana? Hapa tunapata faida gani katika hii hadithi? Tunapata kwanza kwamba wanawake za Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakihudhuria msikitini. Kunna nisaa'un nabi sallallahu alaihi wasallam yahdhurna almasajid, walikuwa wakihudhuria msikitini. Na hilo ni jambo ambalo kwamba lafaa, ni jambo lafaa, ijapokuwa bora zaidi wanawake kuswali sunna ni kuswali nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza katika mafundisho yake kwamba wanawake hawafai kuzuiliwa wakiwa wanataka kwenda msikitini, lakini kuswali nyumbani kwao ni bora zaidi. Wabuyutuhunna khairul lahunna, kuswali nyumbani kwao ni bora zaidi. Lakini wakiwa wanataka kuswali, la tamna'u ima Allahi masajid Allah, msiwaziwie wanawake kwenda kuhudhuria ibada katika misikiti. Isipokuwa tu jambo ambalo kwamba ni muhimu tufanyie tambihi, tukumbushane, ni mwamko mzuri na ni nashat na ni himma alia an tara nisaa almuslimina yahdhurna ma'a jamaati almuslimina fil masajid. Ni jambo zuri wanawake kuhudhuria misikitini tarawih, lakini ma'a muraati aldawabit alshar'iyya, wachunge zile mipaka ya sharia, watoke kwa heshima. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba wakiwa wanataka kwenda kuhudhuria misikitini, basi falyakhrujna tafilatin, ay ghaira mutatayibatin wala mutazayyinatin wala mutabarrijat, watoke katika nguo hali za kawaida tu, tafil, nguo za kawaida tu zile wanazovaa nyumbani, wasipake manukato, wakajifukiza maudi, wakapaka ma lipstick, sijui utasema waenda harusini, kumbe wanaenda kufanya nini? Wanaenda kutekeleza ibada ya sala. Hadha fitna, hii ni fitna, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza. Kwa hivyo watoke kama kawaida tu, kwa sababu wanakwenda kutekeleza ibada, isiwe ile ibada ni sababu ya kuleta fitna kwa wale wengine ambao kwamba wanahudhuria misikitini. Na mengineo katika dhawabit na mipaka sheria ambayo kwamba imetuwekea, kuwe na heshima na nidhamu ya sheria katika kutekeleza ile ibada, na isiwe ibada ndiyo sababu au ndiyo jina ni ibada, lakini yakapatikana mengine ndani ya ibada kama ile. Kwa hivyo tunapata faida, wanawake wanafaa wahudhurie msikitini. Vile vile tunaona himma ya Zainab binti Jahsh Katika riwaya nyingine inasema ni Hamna binti Jahsh ambaye ni ukhtu Zainab binti Jahsh, lakini riwaya sahiha ni kwamba ilikuwa ni Zainab binti Jahsh, kuonyesha vile himma waliokuwa nayo zaujati nabii sallallahu alaihi wasallam, yani mpaka mtu yuko tayari kubeba yale mashaka ya ibada, lakini aweze kuhimili, aweze kusimama mpaka kiasi cha kwamba mtu anafunga kamba ili iweze kumpatia support kufanya ibada. Lidhalika wanawake zetu ni lazima vile vile washikamane na ibada, lazima washikamane na ibada. Kadhalika ni katika faida tunaipata katika hii hadith, al-iqtisadu fi taa, mtu awe na iktisad, economy katika taa, ibada zako. Iktisad ni kila mahali. Muislamu lazima afanye iktisad, economy katika mambo yake yote, katika matumizi, katika ibada vile vile lazima ufanye iktisad, uwe na economy. Hii hadithi ameiweka al-Imam an-Nawawi katika Riyadhus Salihin, wa bawwaba lahu babun fil iqtisad fi at-ta'a. Mtu afanye economy. Ma maana al-iqtisad fi at-ta'a? Alla tukallif nafsak akthar min taqatik, usiikalifishe nafsi yako zaidi ya uwezo wako, usiikalifishe nafsi yako zaidi ya uwezo wako, kwa sababu kuna madhara yanaweza kupatikana hapo. Katika hadithi nyingine, hadithi ya Aisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu akiwa yuwasali akajihisi kwamba sasa hiyo amechoka, usingizi umemwingia, umemvaa vizuri kwenye mwili, hawezi tena sasa, yumba yumba, lakini anataka kusimama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia nalale, kwa sababu anaweza mmoja kuzungumza maneno ambayo kwamba yeye anatarajia mimi naomba Mungu, kumbe yeye juu pizza. Kuna bwana mmoja ulama wanataja katika shurah alhadith, katika kuisherehesha hii hadithi, kuna bwana mmoja alikuwa akisali hali ya kuwa amelemewa na usingizi na machofu, lakini anajilazimisha. Alipofika kwenye tashahud, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa shaitan, akasema ashhadu an la ilaha illa shaitan, kwa sababu usingizi huwezi jimiliki, unaweza zungumza lolote. Undhur, hadha kufr, alaysa kadhalik? Lau angalikuwa amezungumza haya maneno nje ya sala akiwa na akili zake kamili, hadha yakfur idha qamat alayhi alhujja, na zile dhawabit za takfir. Lakini kwa vile yuko katika hali yani la yuktab lahu, hajimiliki nafsi yake pale, ndio maana sheria imempatia. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam imetulekeza kwamba mtu akijiona yeye amechoka, narudi alale mpaka atakapokujiona sasa na uchangamfu, arudi tena asali. Na vile vile tunapata faida ya anna ad-dina yusr, katika dini yetu ni dini nyepesi, kuna dini ya kujilazimisha fauqa taqatik. Naam. Vile vile katika hadithi nyingine au katika mwongozo mwingine ambao kwamba tunawaambia mama zetu na madada zetu na wengineo katika wanawake wa Kiislamu, mwezi wa Ramadhani na miezi mingine, al-ikthar min dhikri llahi tabaraka wa taala, kukithirisha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wawe na wakati maalum katika mchana wa Ramadhani au katika usiku wameutenga huu ni khas kumtaja Allah Jalla wa Ala, dhikrullahi azza wa jalla. Ukae private, ukae khalwa wewe na Mola wako Jalla Jalalu. Na tumesema haya tunashirikiana sote, eh? Kama ambavyo mwanamume na mwanamke anatakana awe na khalwa na Mwenyezi Mungu, kadhalika mwanamke na mwanamume ni sawa sawa katika jambo hili. Katika hadithi ya Juwairiya binti al-Harith ambayo ameipokea Imam Muslim, anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kharaja min indiha bukratan. Juwairiya anasema ni mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoka nyumbani asubuhi mapema, yani baada salati subhi kama ilivyokuja katika riwaya nyingine. Hina salla subha, alipokuwa amemaliza kuswali asubuhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoka. Wa hiya fi masjidiha, hali ya kuwa Juwairia yuko masjidiha, ay makan salatiha, si masjid msikitini, eh? Kwa sababu masjid ni ismu makan, makanu sujud. Almasjid maanahu makanu as-sujud, ni mahali pa kusujudu, yani mahali pa kuswali inaitwa masjid. Tumeelewana? Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ju'ilat liyal ardu masjidan kulluha masjidun wa tahura, au masjidan wa tahura. Kwa hivyo hata barabarani ikiwa ni mahali sala imekufikia na huwezi kufika kwenye msikiti, pale ndio msikiti wako.
Falmasjid makanu sujud, mahali pa kusali. Sasa Mtume alayhi salatu wassalam alitoka nyumbani akamwacha Juwairia yuko mahali pale alipokuwa amesali subhi, amekaa. Wa hiya jalisa. Thumma raja'a ba'da an adha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akarudi baada ya kuwa imeingia mchana, kuanzia asubuhi, baada salati alfajr ameenda Mtume sallallahu alayhi wasallam na shughuli zake, akirudi wakati wa mchana amkuta Juwairia yuko pale pale alipomwacha. Wakati gani? Wakati wa asubuhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Juwairia, ma zilti ala alhali allati faraqtuki alaiha, yani mpaka sasa bado uko katika ile ile hali ambayo nimekuacha kuanzia asubuhi, bado uko hapo hapo umekaa. Juwairia akasema naam, ndiyo, kuanzia asubuhi ulipotoka niko hapa hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, laqad qultu ba'daki arba'a kalimatin thalatha marratin law wuzinat bima qulti mundhu al-yawma lawazanathunna subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Anasema Juwairia, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka usubuhi akiwa yeye bado yuko kwenye mahali alisali alfajr, akatoka mchana akirudi bado yuko pale pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, mpaka saa hii wewe uko hapo? Akasema naam, sijaondoka. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, mimi nimesema maneno manne, laqad qultu arba'a kalimat, nimeleta maneno manne, yani arba'a jumal, kalima inakuja bimaana aljumla. Nimesema maneno au jumla nne mara tatu. Lau yatapimwa haya maneno yangu niliyoyasema na zile adhkari ulikuwa ukizifanya wewe kuanzia usubuhi mpaka sasa, basi haya maneno yangu machache yatakuwa yana uzito zaidi katika mizan, yani fi thawab wal ajr, kuliko hayo maneno mengi na adhkari nyingi ulizozileta. Maneno yenyewe ni yapi? Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Haya maneno yamekusanya nini? Taqdisullahi azza wa jal, kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna dhikri bora kama kumtakasa Allah Jalla wa Ala, kumtakasa Allah Jalla wa Ala na kila mapungufu na kila nuksan Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallahi wa bihamdihi, ametukuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Adada khalqihi, idadi ya viumbe vyake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana idadi ya viumbe vingapi? La yuhsi adadaha illa huwa jalla jalalu. Kwa hivyo nasema subhanallahi wa bihamdihi, hili neno subhanallahi wa bihamdihi, idadi ya viumbe vyake. Kam? Mwenyezi Mungu ana viumbe katika ardhi, ana viumbe katika mbingu, ana viumbe janna, kuna yani katika bahari, katika ardhi. La yuhsi adadaha illa huwa. Sasa unamtakasa Mwenyezi Mungu idadi ya viumbe vyake tunavyovijua na ambavyo kwamba hatuvijui. Wa yakhluqu ma la ta'lamun. Mwenyezi Mungu anaviumba viumbe ambavyo hamuvijui. Sisi tunajua ni wadudu, ni malaika, majini, wanadamu na wanyama, lakini kuna viumbe vingine hatuvijui sisi. Wa yakhluqu ma la ta'lamun. Adada khalqi wa ridha nafsihi, yani subhanallahi wa bihamdihi hatta yarda nafsuhu au tarda nafsuhu, mpaka mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aridhike kwamba mimi nimemtakasa kisawasawa. Baadhi ya ulama wanasema wa ridha nafsihi ay wa adada man radhiya Allah Subhanahu wa Ta'ala anhum min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa ghayruhum, idadi ya wale ambao Mwenyezi Mungu amewaridhia. Mwenyezi Mungu amewaridhia watu wa idadi ngapi? Wengi sana. Minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin. Na radhi za Mwenyezi Mungu hazina nihaya. Ridha Allah azza wa jalla laysa laha nihaya, hakina kikomo. Wa zinata arshihi ay qadra wazni arshihi alayhi subhanahu wa ta'ala, Kadri ya uzani, lau kama ingelikuwa hii wizani tujua wizani wake, basi idadi ya wizani ya arshi yake jalla jalaluhu. Arshi ya Allah jalla wa ala ndio a'zam makhluqatillah. Viumbe vyote alivyoviumba Mwenyezi Mungu, kikubwa zaidi ni arshi. Ukachukua mbingu saba na ardhi saba ukachanganya pamoja, hazifiki arshi. Na hilo limekuja wazi katika hadithi ya Ibn Abbas, asema mfano wa mbingu na ardhi na arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mfano wa bangili unairusha kwenye desert, behewa hivi, ukaitupa pale, kisha angalia ile sehemu iliyochukuliwa na ile ring na ile masafa ambayo iko nje ya ile iliyoko nje. Yani arshu Rahman akbar makhluqatillah, wallahu azza wa jalla akbar min al-arsh. Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi kuliko arsh jalla jalalu. Kwa hivyo wazina arshihi, na wizani wa arshi yake subhanahu wa ta'ala, wa midada kalimati ay wa adada kalimatihi, na idadi ya maneno yake. Maneno yake ni idadi ngapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje al-akh Ibrahim kuhusu masala ya adad kalimatihi katika Qur'ani? Naam. Sudais. Qul law kana al-bahru midadan likalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Lau tutaongezea tena hizo zilioko, tukaongeza tena na tena na tena na tena mpaka mara ambazo hazihesabiki, bahari zitamalizika, bado kalimatullahi azza wa jalla zimebaki. Walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah. Subhanallah, maneno mazito sana. Subhanallahi wa bihamdihi, hifadhi dua kila siku uhakikishe umeleta. Ndio maana ikawekwa ni katika adhkaru sabahi wal masa, usubuhi inayotakana ulete subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Kam marra? 3 marat. Ni dua kubwa umeileta. Kwa nini? Kwa sababu gani imekuwa ni dua kubwa? Kwa sababu wamtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna kitu kama wewe kumtakasa Allah Jalla wa Ala. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila arrahmani subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ile kule subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi. Kwa nini? Kwa sababu unamtakasa Allah Jalla wa Ala na kila mapungufu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo katika hii hadithi ya Juwairia tunaona vile Juwairia alikuwa na time kuanzia usubuhi mpaka mchana, kikao hicho ni chafanya nini? Cha dhikrullah azza wa jalla. Na hii si kwamba ni Ramadhani peke yake, Ni maisha yake na vile vile walivyokuwa ummahatul mu'minina wengineo. Je, tujiulize swala letu, wake zetu, ndugu zetu wanayo time ya kukaa kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Pengine mara mchana, pengine mumkin kwa baadhi, lakini Ramadhani wengi huwa hawapati, sababu shughuli zao nyingi sana wao huwa ni kuandaa maidatu ta'am. Wanapoteza wakati mwingi kwa kutengeneza ile sufra ile, Vipi leo tutaipamba table leo ile chakula la iftari, Vyakula 11 kuanzia kule mpaka huku, juice unavyotaka, kila sampuli ya juice. Kisha kumaliza asubuhi peleka kwenye maji ya taka, Kwa hivyo ni lazima tu wanaume ni lazima tuwashughulikie wake zetu, mama zetu, majumba yetu. Ukitoka nyumbani waje msikitini, hakikisha kwanza Kule umesawazanisha mambo na umwekee time au kae na yeye, njoo tukae tumtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qubaila al-fajr, waqt wa suhur, kana yeye taje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mazungumzo, kaa hapo na wewe kae pale, leta adhkar. Tusipoteze wakati wetu sisi Ramadhani kwa kuandaa vyakula tu. Tuandaa vyakula tu. Ilikuwa kama mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa nini? Shahrul akl. Shahrul akl wa shahrun naum. Watu ile mishipa ya ibada imevunjika, hawawezi kusali kabisa. Kwa hivyo hii ni risala, ni ujumbe, si kwa wanawake peke yake, ni kwetu sisi sote. Kwanza mzungumzaji na wenye kusikiliza na kila ambaye kwamba itamfikia au yatamfikia haya maneno. Tujipangie katika mwezi wa Ramadhani, tuwe ni wenye kufaidika na huu mwezi, na tuwaigize wema waliotangulia wakiwemo wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vile vile akiwemo mwenyewe al-muallimu al-azam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mpaka hapa tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.